Kuendelea sasa bana, hii ni Chui Online TV na tuko na wadhamini wetu ambaye ni Hams Architect Garden, ambao ndio watengenezaji, wasambazaji na wachoraji wa ramani za nyumba za kawaida pamoja na magorofa na vitu vingine kama hivyo. Na leo niko na wabunifu wangu sasa hapa ambao tuko tunawazungumzia kule kwa mratibu, na ndio kama unavyoona hapa. Lakini nataka nikwambie kana kwamba the more you do the research, the more you do the proposed research is the more you minimize the problem in the society. Kana kwamba unapokuwa unafanya research nyingi ndivyo unapokuwa unapunguza matatizo kwenye jamii yote. Lakini pia ukicreate kitu unaongeza maendeleo, unafanya ubunifu, lakini pia unakuta hizo changamoto kwenye jamii zinapungua. Kwa kuanza basi, naomba nianze na upande wa kulia kwangu hapa ambaye ni ajitambulishe kwa majina yake matatu, afu tujue kama anafanya kitu gani cha msingi na aweze kuelezea in general mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Elkana Samuel Joseph, ni mwanafunzi wa NTA Level 5 ndani ya chuo cha Misungwi.
Ndio.
Mimi ni kati ya watu ambao tumeamua kujikusanya kwa ajili ya ubunifu na project yangu ilikuwa inahusu utengenezaji wa manukato au kwa njia nyingine tunasemaga perfume.
Ndio. Ndio.
Lengo la kutengeneza hichi hapa kitu ni kwamba kemikali nyingi tunazotumia kwa ajili ya manukato au marashi yanakuwa mara nyingi yanakuwa yanatengenezwa kutumia chemicals ambazo ni non-friendly kwa ajili ya nini?
Ndio.
Mazingira. Kwa hiyo kusababisha either kwa baadhi ya watu ikasababisha madhara ya ngozi au ikawa na madhara katika kijamii au hewa kwa ujumla. Lakini lengo langu la hii perfume ya kwamba au manukato haya ni kwamba yanatumia kwa vitu ambavyo ni more natural essential oils, mara nyingi tunasemaga ni essential oils ambazo ni kama vile maua na vitu ambavyo ni vya kiasilia zaidi kwa ajili ya kutengeneza marashi ambayo yananukia vizuri, yenye mvuto na pia yenye less cost. Maana yake hutumii gharama kubwa kwa ajili ya utengenezaji.
Asante Helikana, sio?
Ndio.
Tarudi kwako sio muda mrefu. Na sio nataka nikuulize, lakini tuendelee upande wa pili pale, mbele yako pale kidogo, jitambulishe kwa majina yako matatu, lakini pia elezea kitu ambacho unakuwa unakifanya na unafikiria nini zaidi.
Kwanza kwa majina naitwa Musa Mahuja John.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa NTA Level 4 katika chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi.
Ndio.
Mimi ni mmoja wa wabunifu ambao nimefanikiwa kubuni kifaa cha utambuzi wa madini, inaitwa Mineral Detector Machine, ambayo nimetengeneza kwa lengo la kusaidia wachimbaji hasa kuanzia ngazi ya chini, wachimbaji wadogo wadogo means wale ambao wanachimba madini ile manual, pia kuelekea kwa wachimbaji wakubwa.
Ndio.
Kama tunavyoona kuna wachimbaji wakubwa ambao wanatumia vifaa kama hivyo kwa ajili ya kuwasaidia katika utambuzi wa madini.
Ndio.
Kama hivyo ndugu mtangazaji, tumejitahidi kwa nafasi yake mpaka sasa hivi bado naendelea na wazo langu, na nachotamani zaidi ni kufikia malengo ambayo nilikuwa nimetarajia.
Ndio. Ndio. Bwana, hongereni sana, ndo mnapunguza changamoto kwenye jamii na mnazidi kuendeleza maendeleo ya nchi yetu pamoja na dunia kwa ujumla.
Of course.
Tuendelee upande wa kushoto kwangu hapa kuna mwingine hapa ambaye nafikiri pia ni mbunifu. Kidogo unaweza kujitambulisha, lakini pia ukazungumzia ile kitu ambacho uko nacho ambacho nataka kidogo tushare nayo siku ya leo.
Asante ndugu mtangazaji kutoka Chui TV. Naitwa Amosi John Machia, ni mwanachuo wa NTA Level 4 katika chuo cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ubunifu ambao niko nao ni ubunifu wa digital equipment machine
Ndio.
for controlling and managing civil engineering work. Ni kifaa ambacho ni cha kidijitali kwa ajili ya kusimamizi na uangalizi wa miradi ya kihandisi.
Okay. Ndio. Kubwa sana, kubwa sana.
Ya, karibu sana.
Sawa sawa.
Ya.
Asante bwana, hii ni Chui Online TV. Usiache kusubscribe hapo kwenye hicho kitufe cha hapo chini uweze kupata updates, uweze kupata vitu vingi sana ambavyo kimsingi labda ulitaka uvipate lakini hauwezi kupata kwa sababu hujasubscribe. Kwa kuna vitu vingi sana, kuna dondoo za michezo, kuna burudani na kuna vitu kama hivi vya ubunifu ambavyo kidogo ndio vya msingi zaidi. Labda kwa kuendelea sasa tuje upande wa pili kwa ndugu yetu ambaye ni Helikana. Ni kitu gani hasa ambacho labda unafikiri matarajio yako hasa ni yapi? Yaani ile ambition yako ni ipi hasa? Your ambition on your project that you do.
Ambition ni kwamba Nimeanza kwa uvumbuzi wa product ambao ni perfume.
Ndio. Ndio.
Lakini lengo pia nisiweze kuishia kwenye product, ni tuweze kufanya kitu product and servicing.
Ndio.
Umeona? Tuweze kuanzisha kitu ambacho kinaweza kusaidia wajasiriamali wakubwa na wadogo, wateja wakubwa na wadogo kwa ajili ya kupata vifaa vyetu na uvumbuzi ambao tunavifanya sisi hapa.
Ndio. Ndio.
Ndio, kwa kuwa kwa mimi hapa naweza tengeneza manukato, mwingine anaweza kama anatengeneza uvumbuzi wa kifaa, mwingine anaweza kutengeneza kama tuseme kama ni vitenge au batiki, kwamba nataka nitengeneze soko au tutengeneze mfumo ambao utarahisishia watu waweze kuinteract na kuweza kupresent idea zao na ziweze kupokelewa kiujumla na jamii.
Ndio. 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 Asante sana. Kwa ufupi sana, perfume ni nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi zimetengenezwa.
Ndio.
Labda umekuja na kitu gani cha ziada wewe, kwa sababu perfume ni nyingi sana na una utofauti gani na wenzio, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kipo sokoni mpaka sasa hivi.
Kwenye issue tofauti ni kwamba cha kwanza mimi nimeamua kutumia vitu ambavyo ni asilia kuliko kemikali, kwa sababu viwanda vingi vya perfume huwa wanatumia kemikali.
Ndio.
Na pia kati ya vitu ambavyo watu kama umejaribu kunotice, perfume nyingi zinatengenezwa kutumia alcohol. Ambazo hizo alcohol mara nyingi unakuta sometimes blending ya vitu ya zile ingredients zako zinaweza kusababisha vikagawanyika kwa muda. Kwa hiyo unaweza kushangaa perfume inaweza kaa isiwe na manukato ambayo yananukia muda mrefu au ikawa na madhara kulingana na mtu.
Ndio. Sawa sawa. Narudi kwako Musa Marunguja, si ndio hivyo?
Ndio.
Uko na buni kifaa ambacho kimsingi ni kikubwa zaidi, nafikiri ni kitu ambacho kina process kubwa sana mimi ninavyoona kwa upande wangu.
Yeah, of course.
Labda kwa upande wako jinsi unavyoona ni changamoto gani ambazo unazipitia haswa mpaka ulipofikia sasa hivi kwenye hiyo issue yako ya utengenezaji wa hicho kifaa cha kuweza kusense madini ya shaba, madini ya dhahabu, si ndio hivyo? Ya ni changamoto zipi ambazo mpaka sasa hivi unazipitia wewe kwa upande wako?
Kwanza nataka tu nikurekebisha hapo ndugu mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Kifaa changu hakidili tu na utambuzi wa madini kama dhahabu na shaba uliyosema, yani content kubwa ni utambuzi wa madini aina yote.
Yoyote.
Ya aina yote.
Okay, maana sio dhahabu, maana ni almasi, dhahabu na shaba.
Yeah, okay, yeah, okay.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Changamoto kwa kweli kwenye kila kazi haikosi changamoto.
Ndio.
Changamoto zipo, na moja ya changamoto ambazo zinakuwepo, cha kwanza ni ile mtaji ya crypto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namaanisha kwamba upande wa crypto, hii ni moja ya changamoto ambayo unakuwa unahitaji vifaa fulani kwa ajili ya kusaidia.
Ndio.
Unakuta sasa labda kosti yake, pia au upatikanaji sawa wa kuweza kuvipata hivyo vifaa.
Ndio.
Maybe kifaa kimoja kipo Dar es Salaam, unahitaji labda capital ya kutoka pale kufuata kule.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Pia changamoto nyingine pia changamoto nyingine
Ndio.
baadhi ya maarifa ambayo unakuwa hauna. Sawa.
Ndio.
Mfano si kila kwenye utengenezaji wa kitu ukawa na maarifa yote kwa pamoja. Sometime kuna kitu kidogo ambacho unahitaji ukipate, unakuta saa kwa upatikanaji kwa mazingira ambayo uko nayo unakuwa ni shida. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, ila hiyo ni moja ya hizo changamoto ambazo unakuta una observe.
Sawa sawa. Sawa.
Kiukweli ukiangalia kweli changamoto kuzungumzia hiki kifaa kinaweza kuwa na changamoto nyingi, kwa sababu ukiangalia ni kifaa kikubwa sana, ila kulingana na ujuzi ambao niko nao na jinsi ambavyo nimejipanga kwa ajili ya kukiendeleza hiki kifaa, nahisi baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kuwa zikanikumba zinaweza nikakabiliana nazo kulingana na ujuzi nilionao, pia na hiyo vision ya kufikia malengo ambayo niko nayo.
Asante. Sasa kwa ujumla, kwa majisi yote mlipo hapa mlipo kwenye hichi kituo, labda DIC kwa maana Digital Innovation Center ambayo ipo chini ya mratibu Mr. Joel Marugu, inawasaidia kwa kiasi gani au inawapushi kwa asilimia ngapi nyie kama wa innovators?
Ndio.
Mmoja anaweza akajibu kwa niaba yenu. Jibu Musa Machia.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kituo hiki ni muhimu sana kwetu. Kwanza, cha kwanza kimetupokea tangu tulivyofika hapa, tulivyokikuta. Sir Joel Marugu alitukaribisha na kutueleza nini dhamira ya kituo hiki, na dhamira kubwa tumekwisha kuiona kwamba ni kukuza na kutatua changamoto za kijamii kwa kutumia resources tulizo nazo, tunafanya creativity, tunaboresha katika nyanja zote, iwe za kijamii, za kiteknolojia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla Kituo hiki kinatusaidia mawazo, kinatusaidia kutulinki, kinatusaidia of course kupata full channel ya mawazo yetu ya kibunifu ambayo tunakuwa nayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na asante uongozi wa Misungwi CDTI ambao uko nafikiri kwa hii sekta haipo chini ya Mr. Joel Maloko, kwa sababu nafikiri kazi ambayo wanakuwa wanaifanya ni kazi ambayo ni kubwa mpaka wanafunzi wanakuwa wananufaika na wanaweza kufanya ubunifu wao katika mazingira ya utendaji zaidi. Lakini mimi nikuasa kana kwamba bwana, hii ni Chui Online TV na usiache kusubscribe Chui Online TV. Lakini pia tupo chini ya udhamini wa Mr. Hams Architect Garden. Bwana ni wasambazaji na ni wachoraji wa ramani za nyumba za kawaida pamoja na magorofa na vitu vingine kama hivyo. Wase hawa ni wanapatikana sehemu zote za bwana za hii nchi ya Tanzania, lakini kwa kwanza sasa hivi tunaanzia tuko Mwanza sana. Ukifika Mwanza bwana, hapa Misungwi utawapata, lakini pia Mwanza mjini kila sehemu. Bwana, mimi ni Gilbert M. Makopotela host, lakini nyuma ya kamera kuna Don D, Don Donald. Asanteni sana ise, nashukuru sana kwa hiyo. Asante sana.
Asante.
Sawa sawa. Sawa.
Asante.